Major General Ibrahim Mike Muhona. Mimi ni mkuu wa mafunzo na utendaji kivita Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Leo tuko hapa kufunga zoezi linaloitwa Cutlass Express. Zoezi hili limeandaliwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania tukishirikiana na Jeshi la Marekani. Zoezi hili limeshirikisha nchi 15. Kwanza kabisa nianze kumshukuru mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Jacob John Mkunda kwanza kwa kukubali kudhamini na kuandaa zoezi hili muhimu. Sasa mtakuwa mnajiuliza kwa nini zoezi hili? Zoezi hili limeandaliwa kwa ajili ya kushirikisha nchi nyingi. Kama mnavyojua, changamoto zinazotukabili Afrika ni changamoto hizo hizo zinakabili nchi nyingine zilizoko Ulaya. Tukizungumza masuala ya terrorism, tukizungumza masuala ya human trafficking, tukizungumza mambo ya cyber crimes, yapo dunia nzima. Kwa hiyo tuna changamoto zinazofanana. Sasa kama tuna changamoto zinazofanana, tunaona ni kwamba lazima tuzikabili kwa pamoja. Tuzikabili kwa pamoja. Sasa katika kuzikabili kwa pamoja sio rahisi kama hamfanyi mazoezi kwa pamoja. Kama nilivyozungumza katika hotuba yangu kwamba swala la interoperability ni swala la msingi sana. Kwa hiyo tumeandaa zoezi hili ili nchi hizo 15 zimekuja kwa pamoja na kufanya zoezi. Niseme tu kwamba zoezi lilikuwa lenye mafanikio makubwa. Tunawashukuru sana jeshi la Marekani, kwa kweli limejitoa sana katika kuandaa zoezi, na nizishukuru nchi zilizoshiriki. Zimeonyesha commitment yao katika ulinzi wa bahari, lakini katika ulinzi vile vile wa nchi zao, kanda zao, pamoja na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo niseme tu Tanzania tupo tayari kuendelea kuwa wenyeji wa mazoezi haya, kwa sababu kwa kuwa mwenyeji na kwa sababu zoezi linafanyikia Tanzania, tunakuwa na namba kubwa ya maafisa na askari wanaohudhuria hilo zoezi. Kwa hiyo sisi ndio tunakuwa wanufaika wakubwa kwa maana ya mafunzo. Kwa hiyo niseme tu kwamba, na ninawaahidi wenzetu tuliofanya nao maandalizi kwamba Tanzania tupo tayari.
John Brennan, I'm the Deputy Commander of United States AFRICOM. I just want to reiterate Charge d'Affaires Lentz's comments. Tanzania is one of our strategic partners, particularly in East Africa, but across the entire continent, it's one of our most valued partnerships. They hosted two exercises simultaneously, Judicious Accord and as well as Cutlass Express 25. That's a tall order for any country in Africa, and they pulled it off very, very well. We appreciate all the hard work that went into the exercise, but it's, as we've discussed, it's the partnership and the interaction between our forces from the 15 different countries that participated that really pays off in the long run. So if there's a crisis in East Africa, we will be here with our other partners to help whichever African nation needs it, and Tanzania is key in that role. So I just want to say thank you for the Tanzanian People's Defense Force for hosting an incredible event that will have long-lasting impacts and is going to improve in the future, and we'll continue to execute these type of training events together. And we're looking forward to more Tanzanian hosting of events in the future. Thank you very much.
David Ludwa, representing Naval Forces Europe and Africa, as well as U.S. 6th Fleet. I'm the Director for Logistics, Plans and Readiness. To piggyback on what the Chargé and the General said, it's been a great exercise, excuse me, with the focus on the maritime side with Cutlass Express. We continue to work on our maritime operations centers, expanding with different partners, trying different capabilities. This time we were able to involve communications with our P-8 aircraft directly into the operation centers. We've also Expanded upon the visit board search and seizure efforts, getting into the legal finish of being able to take the final step in the pursuit of situations were involved with trafficking, smuggling, piracy, and illegal fishing. So this was a success in continuing to expand the capability and to build on for future events. Thank you.
Everyone, good to see members of the Tanzanian media here. The United States and Tanzania have a long history of shared partnership tackling mutual interests. And Cutlass Express 25, which closed today, is just the latest example of this and builds on that foundation. Under Tanzanian and United States leadership, more than 15 nations came together to promote international maritime law, to protect maritime shipping lanes, and to promote economic opportunity, particularly in the blue economy. This is what partnership with the United States looks like. It's a mutual benefit proposition, and we are excited in partnership with AFRICOM and Navy Africa and all of our partners to build on the foundation we have continued building here and to keep the momentum going. Thank you.
Baada ya muda mrefu, mwaka huu 2025, Global TV imekuja kivingine kabisa. Tumekuandalia bonge moja la bonanza, ni Sinza Bodaboda Cup, na tunasemaje? Ni mtanange wa aina yake. Madereva bodaboda wanaoshabikia Simba na Yanga watakutana katika dabi ya moto kuonyeshana uwezo wao uwanjani. Mahali ni viwanja vya Sinza Masjid Quba. Ni tarehe 28 Februari mwaka 2025. Mshindi atajinyakulia kombe la heshima na mbuzi wawili kwa ajili ya sherehe ya kufungua mwezi wa wapendanao, yani Valentine Day. Hakikisha hukosi kushuhudia burudani hii ya kipekee na wote mnakaribishwa. Usikubali kusimuliwa, kuwa sehemu ya historia. Njoo ujionee mwenyewe. Je, unataka kuwa mdhamini wa tukio hili la kihistoria? Bas, wasiliana nasi sasa kupitia nambari za simu 06 25 23 73 12. Imedhaminiwa na Ruo Hata.